Sisi kama Waluhya, hasa sisi kama wakulima wa miwa, mimi saa hii nimeng'ang'ana, niko na miwa eka 3, na tena nilikuwa nafikiria nipeleke kampuni inauzwa. Mr. Speaker, tuko na shida Western, na hii shida yenye tuko nayo imeletwa na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Watu wangapi? Wawili. Hamwezi sema muko kwa government, nyinyi number 3. Kampuni imeuzwa mpaka court order imetoa barua, hiyo kampuni isihandiwe over, na mnahandi kampuni over kwa mtu mwingine bila kuhusisha wananchi. Inaitwanga aje ile nini wanakujanga kusikiza maoni ya wananchi? Public participation. Hey, kizungu ni ngumu. Mr. Speaker, hakuna siku Wetangula na Mudavadi wamekuja nyumbani kuweka wakulima wa miwa pamoja, kuwauliza hii kampuni yetu tunataka tu hand over kwa mtu fulani, tufanye namna gani? Hao bora tu Ruto amewawekea miguu ya kuku kwa sufuria, wanakubali, wanasaini. Kukula ndimeumiza mambo ya Mluya. Mudavadi na Wetangula wamefungua tumbo. Bora Mudavadi apewe share ya miguu ya kuku, Wetangula apewe timondo ya kuku, kila kitu iko sawa. Mr. Speaker, hii generation ambayo inakuja saa hii ambayo iko Western, Nuru Okanga na PK Salasya, ukisimama mbele tunapita na wewe. Sisi ni bulldozer
Salasya unajua amenunuliwa. Salasya ng'eny ochul pesa.
na Natembeya, sisi ndio mabulldozer wa Western. George Natembeya, Nuru Okanga, PK Salasya. Hao wazee, Spika baada yako chini. Hao wazee wamekula vya kutosha.